Happy Sabbath. Happy day. Ilosunot Jeiso. Ngot kikeron ak ikoson ako ibaibai inde neung'ung barak ikero. Kongoi mising. Namshukuru Mungu Sabato ya leo
Kiwekchini Jehova kongoi en Sabato betutab raini
kwa wema na fadhili zake, kwa kutujalia nafasi nyingine kama hii tuweze kujumuika katika mkutano hapa Sorghum.
en mieindonyin. Amun kakonech kasarta age neu niton. Siketuyen tugul en yuto Sorghum.
Leo ni siku ya saba ya juma,
Raini ko betut nebo tisab en wikit, noton ko ne Sabato.
siku ya Sabato. Na tunaposema siku ya Sabato,
Ako yon kakimwa kele Sabato,
sisi ni Waadventista wa Sabato.
echek ko ki Waadventista chekibo Sabato.
Kwa watu wa Sorghum, sisi ni wale ambao tumeamriwa na Biblia
En biikab Sorghum, echek chekimwowech sirutik chetililen
kupumzika na kuheshimu siku ya Sabato.
kimuny ak kitaban betutab tisab.
Ndiposa kanisa letu ni la wale wanaopumzika siku ya Sabato.
Noton amune kanisenyon kobo icheket cheimunye en betutab tisab.
Lakini tuna jina la pili.
Lakini mi kainet nebo oeng.
Yesu alipokuwa akienda mbinguni alisema, naenda kuandalia makao
Kingwendi Jehova kipsengwet anan Jesu kole kabochobwok korik
na nitarudi tena kuwachukua.
ak awekse nyomutok.
Kwa hivyo wale wanaongojea Yesu,
Icheket chekonye Jeiso en kutitab English
kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa Adventist.
kikekuren icheket cheikeni.
Kwa hivyo sisi ni watarajia Yesu kurudi mara ya pili
Echek ko chekikeni Jeiso kowek nebo oeng
tunapopumzika siku ya Sabato.
yon kimunyi en betut nito bo tisab.
Ndiposa jina letu ni Seventh Day Adventist.
Noton amune si kainenyon ko Seventh Day Adventist.
Na mambo haya yote tumeyanukuu kwenye Biblia.
Ako ng'alechuto tugul kicherunen sirutik chetililen.
Kwa nini?
Amune?
Kwa sababu msingi namba moja wa hili kanisa
Amun kit netai nebo kanisani
ni wale wanaoamini Biblia na Biblia peke yake.
ko icheket cheiyoni sirutik chetililen ak sirutik ichegen.
Bible and Bible alone.
Biblia ak Biblia kityo.
Unapotaka nikufahamisha kidogo kuhusu kanisa hili,
Yon imoche ikas kidogo akobo kanisanitoni,
kanisa hili hapa nchini Kenya,
en Kenya yuto inegen kanisani.
maana nikijaribu kukuonyesha dunia nzima hautaelewa.
Ndakiboru en ng'weny tugul komemuchi ikuye, lakini en Kenya inegen.
Hii si mahubiri.
Mama
Nataka tu kuwataarifu watu wa Sorghum
Yani kakimoche kityo kemwoun akobo kanisanito.
kwamba kanisa hili ni kanisa gani.
Kelen kanisani ko kaniset ainon.
Kanisa la SDA hapa Kenya
Kanisetab SDA en Kenya inegen
tuna
ketinye kanisosiek,
takriban ya washiriki milioni 5.
kitinye icheket chebendi kanisani biik che ite milionisiek 5.
Tuna makanisa
Kitinye kanisosiek 12,000 ak 86.
12,086. Sisi pia tuna mashule, university mbili zilizo kubwa tena za Kiafrika.
Kitinye kora sukulisiek. Kitinye universities aeng che echen kabisa bo Africa mzima.
Tuna shule za msingi na sekondari,
Kitinye primary ak ketinye secondary
mashule 771.
sukulisiek 751.
Kanisa hili pia la SDA lina shule zinazoitwa special schools.
Kanisani kora nito bo SDA tinye sukulisiek chebo icheket che special.
Tuko na shule mbili kote nchini.
Mi sukulisiek aeng'u
Hapa Kenya tuko na colleges za udaktari, college moja
en Kenya inegen. Kitinye college chebo takitariek agenge
inaitwa Medical College.
kikuren medical college.
Tuko na Teachers College 4.
Kitinye teachers college ang'wan.
Kanisa hili hili
Kanisanito kora
tuko na Technical Colleges
kitinye technical colleges ang'wan.
4. Tuko na hospitali 7
Kitinye sipitalisiek tisab en Kenya tugul.
Kenya nzima. Tuko na clinics 60.
Kitinye klinikisiek 60.
Tuko na TV radio station, TV station moja.
Kitinye TV station agenge,
Tuko na radio station 7.
radio stationishek tisab,
Tuko na printing press moja.
kitinye printing press agenge,
Na tuko na mpango wa mashirika yasiyo ya kiserikali
kitinye mpango nebo NGOs
ya kusaidia jamii wasiojiweza.
chetoreti icheket chemaimuchegei.
Tuko na moja.
Kitinye agenge.
Kwa hiyo ndio takwimu ya kanisa letu la Waadventista.
Noton report nebo kanisenyon nebo Adventist anan SDA en Kenya.
Kwa majina yangu naitwa Jonah Waitage.
En kainutikyuk kekurenon Pastor Eliud Yegon.
Mume Mmoja wa jinsia ya kike,
Kwondo agenge nebo tie.
Moning'otiot abosotiot agenge,
Maning'otiot nebo osotiot agenge.
Na yeye ni mwanamke, Sijaoa mwanaume, Na niko na watoto kadhaa,
Ako inendet ko tie. Matun werto. Ako tinye lagok chesire.
Na ninatoka katika sehemu ya Kaporuso, wilaya ya Bomet.
Ako bunu Kabaruso komostab Bomet.
Na hiyo ikishasemwa, tuamini na tuombe.
Ako yakemwa Ongesa.
Mtakatifu Baba yetu aliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, imefika sana wakati wa wewe kunena na watoto wako. Mimi niliye chombo dhaifu pamoja na mwenzangu, ututumie kama vyombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Shikilia hali ya anga na mitambo kwa utukufu wa jina lako. Lete pia usikivu mwema, ondoa magonjwa katikati yetu na utupe usikivu mwema, na roho yule wa kuleta usingizi na vishawishi vibaya vya mwovu shetani, Baba umkemee kwa jina la Yesu. Chukua usukani tangu sasa mpaka tamati, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Kitabu cha Biblia ni kitabu cha Zaburi 34 aya yake ya 6.
Kitabutab tienwogikab kolosunet nekinomen.
34 aya yake ya 6.
34 koitenyin ko 6.
Nataka ujipe starehe siku ya leo. Mimi nitakusomea, Wewe utafuatilia kwenye Biblia yako.
Somanun inendet. Isub kityo.
Kama uko na Biblia physical
Angot itinye Biblia nemiten en kartasisiek anan ko simoit nemi anan kot kometindoi,
ama kwenye simu ama hauna Biblia, uandike kwa daftari yako, utahakikisha nyumbani.
Kitabut ak isirchi uyan.
Zaburi 34 mstari wa 6 inasema,
Tienwogikab kolosunet 34.
Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, Heri yule mtu anayemtumainia.
Kole ochamcham sioker mamu mie Jehova. Kaikai inendet netiengei.
Tunapoambiwa na Biblia kuonja,
Yon mwowech sirutik kole chamcham,
kuna tofauti ya kuonja na kukula.
Ter ichamcham ana iam.
Kuna tofauti ya kusikiliza,
Mi terchinet en kaset,
kuna tofauti ya kunusa,
mi terchinet en kang'uet,
kuna tofauti ya kuguza
mi terchinet en ting'et Ak chamchamet.
na kuonja. Kwa nini Mungu anasema tuonje?
Amune sikomwa Jehova kole chamcham?
Ni kwa sababu kitu ulichokionja
Amun kit nekechamcham
sio tu kinaguza mwili juu, kinaguza mpaka ndani.
koma kit netinye borto barak, Kobaten tinye akoi orit.
Unajua utamu wake ama uchungu,
Inoe kot kwanyiny anan ko ng'wan,
na pia unajua joto yake kama ni moto ama ni baridi.
Inoe kot kobele biik anan kaitit.
Ndiposa neno la Bwana lasema onjeni,
Sikomwa ng'alekab Jehova kole ochamcham,
muonje muone kwamba Mungu ni mwema.
Ochamcham sioker ole mie Jehova.
Tunaweza kujiuliza, kwa nini Mungu anasema tuonje?
Imuchi itebengei, Amune sikomwa Jehova kechamcham?
Wakati nilipoingia katika shule ya upili,
Kasarta nekiachut sukulit nebo secondary,
takriban miaka zaidi ya 17 iliyopita,
kenyisiek chekosir 17 chekakoba,
nilipofika sikuwa nimekula,
kiait kotomo amishe.
Nilikuwa sijawahi kula tunda la avocado, Yaani parachichi.
Kitomo kai kwam avocado. Avocado.
Nilipofika pale, nilikuwa naona watu wanakula kitu mbichi,
Kingoit yundo, kingokere kwame biik kit netuon nenyalil neu musarek kole, Ako ng'atiat.
inakaa uchi uchi, tena inakaa matope matope. Nikaangalia na nikakumbuka kinyesi cha ng'ombe kilicho
Kole aker, kobwat tang'asiatab teta
kilicho majani, kama majani majani hivi ya green.
Nanyalil is.
Nikaangalia hata nikachukia aliyekuwa akikula, Lakini aliyekuwa akikula akawa anakula mpaka anafurahi, yaani mpaka mate yanadondoka.
Kole aker, akasas akot nekiame kiyoto. Lakini nekiame kwame bokosmailen, Koboiboenchi.
Lakini mimi nikawa nasikia nafanya hivi, nafanya hivi, sitaki hata kumwangalia.
Lakini ane akere kanyirir kabisa, kanyirir kabisa, Mamoche akot aker.
Njaa ya shule ya sekondari ikazidi,
Kanyany konama rubet nebo sukul,
kwa sababu githeri ikawa haitoshi.
Kong'ete githeri chetuten.
Lakini ndugu yangu akikata parachichi
Lakini kingotil avocado kele akewirchi githeri chukan akikorokan
na kuweka kwa chakula na kuikoroga, chakula kinakuwa kingi.
Kochang amitwogik.
Naona jamaa ameshiba, na ninaona anaenda pale pembeni, anasikia kama usingizi unakuja.
Akere kabiyo chito, Anyun kakonyo ruondo.
Na wakati huo mimi napiga miayo ya njaa.
En kasaratan any Koseng'engse nebo kwong'et siorori.
Oh.
Siorori.
Nikasema siku moja,
Kole amwoege
kwa nini ninateseka?
Amune siasereti ku?
Rafiki yangu akiniambia Nikasema after all sitaenda hasara.
Kole ale kore mami hasara kotam.
Sijachota chakula yangu, nitachota yake.
Kore maram chechuk. Kole aram chechiket.
Si nitatema? Nitakula yangu nishibe.
Kore kot kosomis ang'utitoi.
Nikasema lazima nionje.
Kole lazima achamcham tuguchu.
Nikajitia moyo, nikavuta pumzi kwa ncha ya kijiko.
Kokoikei muguleldo. Kochuch koristo. En yumbo mwisho nebo kijiket.
Nikachota avocado kidogo tu,
Koram avocado kiten.
na kwa sababu imeguswa na supu ya githeri na imeguswa na chumvi chumvi na ni nyororo, nikasikia, nikagusa kidogo, nikaonja,
Amun kakotiny supu chebo githeri akotiny chumbiat kidogo. Ale kotesten kidogo.
nikahisi na inaweza kuwa tamu.
Kokas kole anyiny koroi.
Unasongeza katikati ya ulimi,
Konde nebo orit.
unavutiwa kutafuna kidogo, lakini kwa sababu ni nyororo inatelemka peke yake.
Ehe, kidogo. Angamun chabai kwendi kityo.
Nikaamua sasa kuchota githeri pamoja na avocado nusu kijiko.
Koram nusu kijiket any.
Jamaa ananiambia siujaze kwa kijiko.
Kole ninyit kejikoni ka.
Nikashindwa. Hii chakula kidogo yenye hatushibi ananiambia nichote kwa kijiko.
Kosindana kole kituten chu makiyonyi kole anaramen kijiket.
Kwa nini? Kwani ina utamu gani?
Kwani anyiny netyan.
Na kwa sababu nimeshaonja,
Lakini ngamun kaonjan
nikaamua sasa kujaza kijiko.
amuan anyit kejiket.
After all ikiwa mbaya si nitatema.
Ale karon kot kosomis ang'utitoi.
Nikachota, nikatafuna,
Koram. Konyei.
karibu nijiume ulimi.
Kitasus ng'elyepta.
Nikaambia ndugu yangu, naomba tukule pamoja.
Alenji ng'etin kiam tuan.
Akaniambia shauri yako, avocado ni hiyo, na akanikatia kuota.
Kolenchon itoroti kiboitiot. Avocado ko non akotilchi nebo avocado noton.
Nikamwambia tafadhali nikatie angalau nusu.
Ale taites akot koik nusu.
Akaniambia si ulikuwa unajifundisha na ulikuwa unakataa.
Koleon kale inetigei kaimach iam
Nikamwambia nimeonja, ni tamu.
Ale karachamcham. Akwanyiny.
Oh, ni tamu.
Kole anyiny.
Nikachukua mbegu nikaenda nikaficha kwa box yangu.
Kole anam keswot. Awe bande bokisit orit.
Nilipoenda half
Kinawe kaa after betut netai abamin ketik oeng.
kwa mara ya kwanza nikapanda mbegu mbili. Ninapoongea saa hizi niko na miti kubwa za kutosha.
Ngeng'ololi kuni atinye ketik cheechen cheyomotin.
Kwa nini?
Amune?
Nilionja, nikasikia utamu, nikakula, nikachukua kwenda kupanda nyumbani.
Kachamcham akas ale anyiny. Amin any en gaa.
Nisiombeombe tena.
Simosomsom kora kabisa.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Ochamcham sikoker mie Jehova biikab Sorghum.
Watu wa Sorghum, unaweza kuni wakati matatizo yamezidi hivi,
Imuchi itebenan yan kachang'a tabushek chekasubkei,
wakati matatizo yamezidi hivi, fees inakosa,
yan kabwa tabushek chechang, kakobet rabinikab sukul, konyo ropta
mvua ikikuja, na tulikuwa tunalia ukame, inakuja inaua watu.
ako kirire kemeut nekonam kora nyokotito biik.
Ukame ikija, watoto, watu wakubwa, tunalia njaa na maka maji hakuna.
Angonyo kemeut lagok, biik cheechen kerir kora rubet ak beek.
Ng'ombe inakonda, miguu inagongana, ng'ombe zinaanguka.
Konam kosokityo tuga, kwerekei kelyek, kwerekei banyek, bokobutyo.
Tunasema Mungu kweli ni mwema.
Kele mie Jehova ni.
Tumekuwa tukimsoma Mungu
Kikong'eng'et kesoman Jehova
na tumesikia uzuri wa Mungu tangu mwanzo.
ako kikekas mieindab Jehova koboch taunet.
Unaposoma Mwanzo 20
Ngisoman Taunet 20
sura yake ya 20, yani Kutoka 20 mstari wa kwanza na wa pili, utasikia juu ya Mungu huyu aliyetuumba
koitet ko 20 Komong'u 20 ikose akobo Jehova nekiyoe
kwa sura na mfano wake.
en itondo ak kerkeindonyin.
Anasema watu wanapopelekwa mateka,
Mwoe kole yon kimuti biik muswoknotet
anaenda anawatoa kwa mkono ulio na nguvu.
wendi bokomong'u en yundon en eut nekim.
Kutoka 20:1 na 2.
Komong'u 20:1 ak 2.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Komwa Jehova kouni kole,
mimi ni Bwana Mungu wako
ane a Jehova Kamuktaindeng'ung
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
nekiamong'un en emetab Misri, en emetab otwoknotet.
katika nchi ya utumwa. Unajiuliza, huyu Mungu mwenye alituumba kwa sura na mfano wake
Itebengei Jehova nekiyaech en itondonyin ak kerkeindonyin
na ako na uwezo wa kuokoa wana wa Israeli
ako tinye kamung'et kosor lagokab Israel kobun Misri.
kule Misri, kwani alitusahau?
Kwani kiutyenech?
Ama alilala ama amezeeka.
Anan kiru. Anan kikosit.
Siku moja kule Masaini kule chini,
Betut agenge en yumbo Maasai lekam olin,
wakati injili ilipopelekwa, ukame ilikuwa imewaka kubwa sana,
kingoit logoiwek chemiachen, ko kikanyo kemeut neking'wan kabisa.
watu wakawa wamefundishwa juu ya Mungu.
Kinam kinet biik akobo Jehova.
Nikasikia mzee mmoja akisema,
Kole akas beot age komwoe kole ero
ero, Mungu inaonekana amezeeka.
ele uon kosit Jehova nio.
Sisi naomba yeye apee sisi mvua.
Kisoe kokonech ropta
Hapana sikia.
komakosto.
Inaonekana alizeeka.
Tau kele kokosit.
Si watutafutie Mungu ingine alafu tuchague ile kijana kijana.
Kakewal ake kou president ne.
Nauliza washiriki wa Sorghum,
Atebena kokwek biikab Sorghum.
wakati tunateseka na kusema uchumi umeenda vibaya,
Kasarta nekiseretosi ak kele kayait
wakati tunasema pesa hakuna, wakati tunasikia serikali imetunyanyasa,
kasarta nekilene mami rabinik. Kakikilene kokeng'et serikali koseretech.
mafuta imepanda, gharama ya maisha imepanda, kwani huyu mtu anaitwa Mungu bado wako?
Kokoba barak mwanik. Kokwo barak sobet. Kwani nekikuren Mungu kotokomi?
Ama tulifanya makosa kubwa akatusahau?
Anan kikiyai makosa kalebel bikoutyenech.
Adamu na Hawa wakakosea,
Kiyai makosa Adam ak Hawa.
wakatenda dhambi.
Koyai tengekto.
Mungu akajua wale vijana wako shambani,
Konai Jehova kiptoik chumi mbar
mume na mke wamekosea, hakukaa kwa starehe.
werto ak chem kakolel. Mabur en kororonindo.
Biblia inaniambia Mwanzo 3,
Mwoe Biblia en kitabutab Taunet 3.
wakati wa jua kupunga,
Kasarta newendi asista
Mungu akatembelea Adamu na Hawa.
ko Jehova bokokat Adam ak Hawa.
Adamu na Hawa kwanza walikuwa wamekosea.
Adam ak Hawa netai kiakolel.
Jambo la pili, wakasikia Mungu, wakakimbia kujificha.
Nebo oeng kakokas Jehova kolabat kobokounyge.
Lakini bado Mungu,
Lakini still Jehova
bado yeye ni mwema, anamtafuta bado na kuuliza, Adam, uko wapi?
kotokomie. Kobokocheng kora tebi ng'wony orit akolenji Adam, imi ano?
Adam anaingia katikati ya majani, anavuruta majani,
Adam kochute ng'wony orit. Imuto sokek chukan.
anajifunika.
Kakotukengei.
Hawa naye anaangalia, anavuruta yenye iko juu, maana ameinama majani hapa chini na msuia, anafunika hapa mbele, anarudi nyuma ya Adam.
Kere akine Hawa. Kochutu alak akine. Koterta kole ak sokek. Akowek kipselekab Adam.
Mungu anauliza, Adam, uko wapi?
Koteben Jehova, Adam, imi ano?
Ndio Adam akatokea pole pole, akasema, nimesikia sauti yako nikajificha.
Komong mutyo. Kole kakas sauting'ung abaunye.
Nilifikiria wewe ni criminal.
Kabore criminal.
Nilifikiria unatupia na kututupa mbali.
Kabore nyeichopchech kabisa en yu.
Kumbe bado wewe ni mwema.
Abakta imie.
Kumbe bado unatupenda.
Abakta ichamech.
Hey. Kwa nini ulikula tunda?
Amune sikeam logoyandanoton?
Unajua Mungu sababu ni mzuri.
Ngamun mie Jehova
Hata mimi sitaki kuambia nilifanya makosa.
komamoche amwa akot ale kalel.
Si ni mwanamke ulinipatia.
Ma chepyosani kikonon mani.
Mke naye akajua Mungu mzuri.
Konai akine chepyoset kole mie Jehova
Wacha kusema ni wewe.
komatimwa ile ng'o.
Ah, ni huyu nyoka.
Ndarani maane.
Naye nyoka akakosa wa kublame.
Kong'et akine ndaret kobet neng'werera.
Yaani kwa ufupi, Adam anasema, Mungu, mimi sikukosea.
Yaani en nwokindo mwoe Adam kouni, ane komalel Jehova.
Wewe ndio ulinipatia mke.
Inye nekikonon kwony.
Kwa hivyo wewe mke mwenye wewe ulinipatia ndiye alinikosesha.
Ako kwony nikikonon ko inendet nekakoyai ng'alek tugul.
Kuanzia siku hiyo akaacha tabia ya kupatia watu wanawake.
Kong'eten betunoton kometo Jehova kasit nekoin biik kwonyik.
Utaniuliza kwa nini tunaomba?
Tebenan amune sikesoe.
Siku hizi Mungu anakuonyesha wanawake wanaostahili.
En kasari kimi iboru Jehova kwonyik chenyolunotin.
Na wewe unaomba akili
Inye isom kundit
akufungulie macho uone, wewe uende uongeleshe, akubali, akikataa unaenda kuongelesha ingine.
kong'okun konyek siker. Inye being'ololchi koyan ngoesio ibolu being'ololchi age.
Wewe mwenye unakaa tu sikokuona Jehova korokoro kimsongo.
Inye nelenen sikokonon kityo Jehova.
Hakuna Mungu anaangusha mbinguni.
Mami Jehova nekonin kobun kipsengwet.
Na anatia akikuangushia unaanza kulaumu.
Ako kot kowirun inomi ileini Mungu mekere kikonin.
Wewe mama, wewe msichana, ati unangojea Baba, ninaomba unionyeshe kwa mbinguni.
Inye kwonyon ile lakwanon ile ikonye kamwa Jehova ale borwon en kipsengwet.
Shetani atakuonyesha.
Iborun setani Lei Jehova ng'ong'won konyek, konon ng'omnotet
Ambia Mungu, nifungue macho, nipe hekima, nitambue husband
Aker ale ni ko boyot
na hii ni Tom, Dick and Harry.
ako niton ni ko age neter ainon.
Hiyo utajua saa 8.
Non inoe ole bo sait.
Naongea juu ya Mungu anayetupenda.
Kaking'olole Jehova nechamech komwa kora kong'eten ra
Sema kuanzia leo Adam, nilikuwa nimesema ukikula utakufa.
kikole kotiam ime,
Nimeamua utakufa kwa sababu mimi ni mwema.
lakini ngamun achomin komaime.
Toka uende ujitafutie.
Wiyenyu icheng
Kuanzia siku hiyo wanaume wote mpaka utoke jasho,
kong'eten betunoto murenik tugul lazima ilupchan.
wamama wote mpaka mutegemee huyo mjamaa.
Chepyosok tugul lazima itiengei weroton kityo.
Kama kuna mama hapa ama msichana,
Kot komi chepyoset anan ko chebo age tugul
mimi sitaki wanaume,
kele mile mamache boisiek, mamache boisiek, iberire en yun.
utalilia chooni ukisema nyumba huko, pastor niombee,
Pasta soiwo.
hata niangaliwe na yeyote.
Akot kolilan akot ake.
Mungu akapatia mwanadamu ya kuchagua,
Kikonin Jehova nekicheng'e.
na ukichaguliwa kubali, lakini itisha hekima kwa Mungu.
Ako yekicheng'in iyan. Lakini som ng'omnotet kobun Jehova.
Mungu huyu mwema ambaye alitupatia mpaka kitu cha kuchagua.
Jehova noton mie nekikonech akot kit nechokwonen neleweni.
Unachagua kula ugali nyeupe, unachagua kula ugali nyeupe
Imuchi ichakwan iam kimyet ne lel anan ko nebo beek.
ama ya wimbi. Ukunywe chai asubuhi ama ukunywe uji, anakuambia uchague.
Iye musarek anan iye chaik tieningei.
Ukuje asubuhi kanisani saa 12 ama ukuje saa 5, bado anakupatia uchague.
Inyon 12 kanisa anan inyon sait 5 tieningei.
Huyo Mungu aliyemsaidia Adam na Hawa,
Jehova noton nekitoreti Adam ak Hawa ketebengei.
tunajiuliza, wakati baba yangu alikuwa mgonjwa
Kasarta nekimyoni babanyun
mpaka akafa, pastor alikuja akatuombea,
tar kome, kinyo pasta kosoiwech.
nimeomba na kufunga,
Kirasaa ak arat.
kwa nini hajasikia?
Amune sitom kokas?
Wakati kijana wangu alipotea,
Kasarta nekibet werinyun, amune simanyo Jehova nito kotoreton?
kwa nini Mungu hakuja kunisaidia? Ama ule wa Old Testament alikufa, nikibaru ama alikufa,
Anan nikibo agano nikibo arorutiet neo, anan kime Jehova noton,
ama ule wa Agano Jipya hatupendi.
anan nebo nelel kora komachome.
Je, huyu Mungu ni mwema kweli?
Ani mie Jehova niman?
Nani alisahaulika?
Ng'o nekiut?
Mungu ndiye alitusahau
Kiutyen Jehova anan echek chekikiutyen mieindab Jehova?
ama sisi ndio tulisahau wema wa Mungu? Onjeni muone ya kuwa Mungu ni mwema.
Ochamcham sioker kole mie Jehova.
Naposoma Zaburi
Nisoman en kitabutab Tienwogikab Kolosunet 107
107 mstari wa 7,
koitet ko 7.
na ukikosa 7 soma aya ya 13,
Kotichilil 7 isoman 13.
itakuwa inasema kitu kimoja.
Komwoe kit agenge.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Korirchi Jehova kingomi tabushekwak.
akawaponya na shida zao.
Konya Jehova en tabushek choton.
Kama watu wakimlilia Mungu anawaponya.
Ngot korirchin biik Jehova ak konya Jehova
Mtoto wangu amekuwa mgonjwa tangu 2022.
Kimyan lakwenyun kong'eten 2022.
2023 tumezunguka Narok yote.
2023 en tikesungukani Narok tugul.
Tumeenda kwa madaktari wote.
Kikeker chenyoise tugul dakitarisiek tugul.
Tulienda Tenok, wakatuambia twende Moi Referral Eldoret.
Kikebe Tenwek. Kelenji wi Moi Referral.
Tumeenda mpaka Kenyatta Hospital Nairobi.
Kikile ng'eten referral iwe Kenyatta.
Tumeambiwa endeni mkule ya Kipsigis.
Kele bo aman chebo kipkaa en gaa.
Tumekula yote, imekataa kupona.
Kirinyei tugul. Mami tomo kosop.
Hata tumeombewa na deacon,
Kikebe kecheng deacon.
pastor amekuja na hajawahi pona.
Kikonyo pasta. Ako tomo kosop.
Na mnasema mkililia Mungu kweli anasikia.
Ak kilenen kotirirchi Jehova man kokase.
Onjeni msikie.
Kole chamcham sioker.
Geukia jirani yako umwambie leo ni siku ya kuonja.
Wekyingei noto bo kile ra ko betutab chamchamet.
Mugeukie mwambie leo ni siku ya kuonja.
Lenji ra ko betutab chamchamet.
Si kesho, leo hii.
Ma betut age raini.
Tunajiuliza, huyu Mungu kweli anaweza kuwa mtamu?
Ketebengei. Tos Jehova niman kwanyiny?
Anaweza kuwa mwema vile tunaambiwa?
Tos mie kou ole kimwoundech?
Sikia hivi,
Kaso.
twende katika kitabu cha Danieli.
Ikere kitabutab Daniel.
Nitoe mtu mmoja, watu watatu waliokuwa na matatizo
Acher biik somok chekitinye tabushek.
ambayo wao kama sisi tungesema Mungu si mwema, ilibidi waonje.
Ako ichek kou echek. Ko kitakilenen mamie Jehova. Ilibidi waonje keyai kochamcham.
Danieli 1 aya yake ya kwanza.
Daniel 1:1.
Inasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu,
Kole en kenyitab 3 nebo Yehoakim,
Joakimu, mfalme wa Yuda,
laitoriatab Yuda,
Nebukadreza mfalme wa Babeli
Nebukadnezar laitoriatab Babel, kwo Jerusalem
alikwenda Yerusalemu akauhusuru agoolul.
akolul.
Yani naongea juu ya mji wa Yerusalemu, mji wa Mungu,
Yani ng'ololen emetab Jerusalem, emetab Jehova.
mahali wa Kristo peke yake walikuwa naishi.
Ole kimenye Kristianik ichegen.
Hakukuwa na bar, yani bar and lodging.
Kimukomi bayoton, Kimukomi John.
Hakukuwa na duka inauza sigara.
Kimukomi ole kioldo sikaruk.
Hakuwa na mtu kijiji anapiga nduru.
Kimukomi biik chewoktos ovyo ovyo.
Hakuna mtu alikuwa anasongesha mpaka ya wengine.
Kimukomi chesiptoi kiwotosiek.
Ikifika Ijumaa jioni,
Kingoit Friday, Jumaa jioni kole
unasikia kama kule nchi ya Waislamu.
ikose ku emetab nimbo Arabuek.
Unajua Waislamu ikifika saa 7 unasikia muadhini akiadhini msikitini.
Angoit saa 7 Muislamu ikose kakonde loudspeaker akine kakowach kakonam saet.
Unasikia Allahu Akbar.
Kole Allahu Akbar.
Ikifika Ijumaa jioni Yerusalemu,
Angoit Jumaa en Jerusalem
unasikia dikon ametangaza kwenye kipaza sauti,
ikose dikon akine kakonde loudspeaker akomwa.
ikumbuke kote Sabato ya Bwana. Unasikia watu wanaacha kila kitu na wananyenyekea nyumbani, wanaanza kuabudu.
Kingotien kometo biik tuguk tugul akoba gaa kobokosa ngamun kakonam Sabato.
Yerusalemu, mji wa Mungu.
Jerusalem emetab Jehova.
Hakuna boda siku ya Sabato siku hiyo, hakuna magari, hakuna watu wanaofanya biashara.
Kimukomi pikipiki cherwote emetab Sabato. Mami karisiek. Yaani kimukomi biashara kimukokosek tugul.
Kila mahali, kila nyumba unasikia ni sifa.
Olon tugul kikakiter kitien hymnos peke yake.
Nebukadreza asiyejua Mungu
Nebukadnezar nemaingen Jehova kwo
akaja akaanza kupiga watu waume kwa wanawake akiwaua.
konam kokwer Jerusalem akotare biik chekimi yoton cheking'omen.
Wale waliokuwa werevu, watu manabii na watoto wa manabii
Cheking'omen maotikab Jehova ak lagokab maotik
walikuwa wanatumika hekaluni.
kokiboisien hekalutab Dios kabisa.
Hekalu ya huyu Mungu,
En kanisa nebo Jehova
ungefanya makosa kuchungulia patakatifu pale ndani,
kiyoe makosa iker katenit orit nimbo patakatifu patakatifu.
unakufa direct.
Ukiangalia patakatifu kiimen yoto sait noto kimi kekwele akot.
Ukifanya makosa
Kiniyai lelut
kuingia pasipo kujitakasa,
ichut kotomo itililgei kiimen.
unakufa. Ukifanya makosa kama wewe sio kuhani,
Kiniyai makosa kot kometisindet itiny tuguk chetililen chekiboisien en hekalut ko kiimen.
kuguza vitu vitakatifu, unakufa. Wale majeshi wa Nebukadreza
Lakini asikarikab Nebukadnezar bare biik
wanaua watu, wanakuja wanaingia hekalu na viatu
chute yukan patakatifu patakatifu botishek ak ng'atatek tugul kokerer kitambanikan kochut orit
na matope, wanararua pasia, wanaingia patakatifu ndani. Wakuhani wanauawa na wanakatakatwa ndani ya patakatifu.
kebar wakuhani en kanisa en patakatifu.
Anakanyaga box ya hazina ya Mungu,
Yeche niton nekindo arorutikab Jehova koyotoksei
inafunguka. Anachukua sadaka, vyombo vya kukulia meza ya Bwana, wanazibeba na wanaenda nazo.
kocheru sadaka chukan kikombok chekiome mesetab Kiptayat konde guniet akoib koba Babylon akobokonde
Hakwenda kuweka mahali pazuri, wakazipeleka mpaka Shinari, tena wakaziweka nyumba ya miungu.
bokoib koba Babylon akobokonde kotab cheptalelisiek chwak.
Kuna vijana wanne walikuwa watoto wadogo, wazazi wao wanachinjwa
Komi kwanek ang'wanu chekilagok chekitokobati. Kingetile sigikwak angamun kitisik kokere
wakiwa makuhani, wanaona, wakasema hey, wacha aingie hekalu, wanacheza na Mungu wetu, wacha aingie hekalu, wataona.
kole ngochut yu sikeker ole chopchindo kokerer katat kokwer kora patakatifu netilil ole tilil kosir.
Wakabomoa hekalu, wakabomoa patakatifu. Mungu akawa amenyamaza.
Kosis Jehova mayai kiy.
Wakalia wakasema, Mungu tuokoe.
Korir kole Jehova sorwech.
Ulisema tukiomba chochote katika mahali patakatifu
Kiile kot kesom kit nekakisom en ole tilil ikose.
utasikia. Waliomba, hakuna kilichofanyika.
Kisa mami kiy nekiyayak.
Wakaona hii kijana ni kama ni mwerevu, ni msomi.
Koker kole uon ng'om ni kotal.
Akachukua hii vijana wengine wasomi.
Koker kora age nesomanat kotal.
Ukifuata mstari wa 4,
Nisomanet nebo ang'wan yon
walikuwa wamesoma hawa vijana.
kikakosomonso kiptoik bichuton.
Biblia ya King James inasema cunning in knowledge and understanding
Mwoe kitabutab King James kole Hesabu ak science chemakingen.
Wakachukuliwa.
Kenam ptoinik choton
Vijana wamemaliza tu juzi university mpaka Babeli, wanaburutwa, wanachapwa njiani.
ptoinik oeng chu kotore kityo university oeng ak kemut koba Babel. Kichuti ak keuse sombokit en oret, lakini kasis Jehova.
Mungu amenyamaza. Lakini hawa ndio wanaambiwa ati Mungu ni mwema.
Lakini kemwoin ak kelele mie Jehova.
Alafu akisalimiana akisema, wanaenda wanafungiwa mahali baridi, wanasikia baridi, alafu asubuhi wanaambiana God is good.
Yaani bikerotyin ole kaitit ole mi beek, lakini asubuhi kole mie Jehova.
Na wale wanajibu, ni wengi sana wanajibu all the time.
Ak kolenji kole kasarwek tugul.
Mungu yu mwema siku zote.
Mie Jehova kasarwek tugul.
Huyu jamaa anaitwa Danieli
Weri kibore Daniel
na rafiki zake watatu, Azaria, Mishaeli na Hanania.
ak choronokchik somok, Azaria, Mishaeli ak Anania.
Wakaambia majina ya Kikristo hatutaki hapa.
Kelenji kaso kainutik chonkwok chombo olin Jerusalem obakakte makimoche.
Daniel utaitwa Belshaza.
Inye Daniel kekurenin Belshaza.
Wewe Shadrach, wewe Azaria, Mishaeli na Hanania mtaitwa Shadrach, Meshach, Abednego.
Inye Shadrach. Okwek somok chu Shadrach, Meshach ak Abednego.
Jina halinibadilishi.
Chi mawale chi kaina.
Bora niko na Mungu.
Koteten teitinye Jehova komawalin kaina.
Wakaingia Babeli,
Kochut Babel.
makubwa yakatendeka.
Koyak cheechen.
Baada ya Danieli kumtafsiria ndoto Nebukadreza katika sura ya pili,
Kingokakowol Daniel karwotitaetab Nebukadnezar en Daniel 2, kolenji Nebukadnezar,
katika Danieli 2, akamwambia Nebukadreza, wewe ndiwe kichwa cha dhahabu.
inye ko metit niton bo dhahabu.
Nebukadreza alipogundua hivyo,
Kingonai Nebukadnezar
akaenda akatengeneza sanamu kubwa
kwany kobokochop any matakomach metit, kochop neo tugul nebo gold tugul.
ya dhahabu tupu. Akasema ati nimeambiwa baada yangu kutakuwa na mwingine wa fedha.
Kole kakile metit kityo ani chu alak chu mi ng'weny, kile nyone nebo fedha, nyone nebo shaba,
Atakuja wa fedha, atakuja wa shaba, sugunuet, atakuja wa chuma.
nyone nebo kornet.
Hakuna kitu kama hiyo, nakaa milele.
Mami kiy neu non. Akuri koikeny.
Katika sura ya pili,
En aeng yon
baada ya kumaliza 42, Danieli akamwambia, lakini baada ya wafalme hawa,
kingotar kolenji Daniel, yekakobata laitorinichu, mi Jehova nebo kipsengwet neitonosie laitornatenyin netononi koikeny.
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake ambao utasimama milele. Akaogopa Danieli.
Koywei Daniel.
Anapozindua sanamu yake ya dhahabu tupu,
Angochobe nebo dhahabu tugul, gold tugul,
akasema ninaweza ambia Danieli akuje,
kole amuchi alei Daniel konyo sikolenchon ime ra.
alafu aniambie utakufa leo. Anaambia Daniel, enda unirepresent Uganda huko
Kole Daniel amache iwe Uganda
na kutuma kazi ya nje, enda unirepresent.
kokayokten kasitab bichu, amache iwe ambassador en olindo.
Lakini vijana wengine nyangarika hizi lazima mzindue.
Lakini kwanaichu somok chu
Danieli 7:3.
kokureni
Danieli 3:1.
Daniel 3:1.
Nebukadreza mfalme
Laitoriat Nebukadnezar
alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60,
koyai itondo nebo dhahabu nekiwo kabisa.
upana wake dhiraa 6, na akasimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Akotonosi en kiwanjet en Babel, kiwanjet neo kabisa.
Naye akaamua kuizindua.
Akong'et komach kesa.
Na mvua ngoje, sijamaliza. Sanamu hiyo ilikuwa urefu wa zile busta pale juu.
Keke. Kikoi kou bustainin kit nekikochop Nebukadnezar.
Akaita watu waweze kuizindua.
Akomut biik kong'et kinam keyat sanamu nikano.
Akasema, mstari wa 6, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu
Komwa kole en lo kole chito age tugul nemaibutyi ng'weny akosa kanamwoni kewirchin sait noton
atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto unaowaka.
en maat nelale nebo nemakimwoe.
Yaani unastua watu wa Mungu.
Yani imuch biikab Jehova.
Nebukadreza, sikia vizuri.
Kele Nebukadnezar kas komie.
Anajua wakati niliingia hekalu,
Tos ingen kasarta nekiachut hekalut?
hiyo Mungu wenu hakunifanyia chochote.
Kiachut lakini mami kiy nekiyoiwon Jehova.
Nilichukua vitu yake nikaweka kwa sanamu,
Kiaib kikombokyi akoboib ande kikombok kotab Jehova nenyun.
hakunifanyia chochote.
Mami kiy nekiyoiwon imwon.
Niliwaleta mpaka hapa na watesa,
Kiamutwak akoi yu. Oini anyu yoiwon kasit.
hakuna kitu ananifanyia.
Amami kiy neyoiwon.
Oh, Jehova nango. Oh.
Kole Jehova neng'wong any ung'ololi.
Yaani hakuna kitu ananifanyia.
Mami kiy nemuche koyoiwon.
Sikia.
Kaso.
Mashtaka yakaletwa.
Keib any ngunon any mashtaka.
Mstari wa 13.
Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach, Meshach na Abednego. Watu hawa, ee mfalme, hawakukujali wewe, hawakutumikia miungu yako wala kuiabudu ya sanamu ulioisimamisha.
Kingokakinde kanamwonikan komi werichukano Shadrach, Meshach ak Abednego chekikong'et ngamun kiakwo Daniel, lakini kingele keyot komaot kwanechuto somok.
Basi Nebukadreza akatoa amri,
Kocher anyun Nebukadnezar ng'atutiet
hasira na ghadhabu, amri na hasira na ghadhabu, wakaletwa hao Shadraki na Meshaki na Abednego.
konerech akimut kwanechukan somok taitab Nebukadnezar.
Basi wakaletwa hao mbele ya mfalme.
Kimut kobwa taitab laitoriat
Mfalme akasema, lakini watu wa Daniel
kolenji okwek biikab Daniel, ai makere ne komie.
ninashuku wanaweza kuwa kama Daniel kweli.
Tos kerkei ak Daniel bichu?
Wacha niwafanyie testing.
Nateste kidogo.
Mstari wa 15 akawaambia, basi mkiwa tayari,
En 15 kolenji bas komoche keketyin yochobake.
mtakaposikia sauti ya panda
Yokas nebo oeng sautit nebo cheet ak sirimbishek ak king'ondishek tugul cho tugul cho
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
tugul chu kabolyo
kuanguka na kusujudu, kusujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
kole kot komoot kewirchok sait noton maat nelale.
Naye ni nani Mungu yule
Lakini Jehova nikan ko ainon?
atakayewaokoa katika mkono wangu?
Ainon nesorwok en eunekyuk ane Nebukadnezar?
Yaani ni nani huyo Mungu?
Yani Jehova nikan ko ainon?
We mbwa, simama kidogo. Nani huyo Mungu atakayewaokoa?
Ainon Jehova nesorwok?
Kama hakuwaokoa nilipowatoa Israeli, nilipoingia hekaluni, utafikiria atawasaidia leo?
Kot komosarwok kinomong'wok Israel, kinochutu hekaluni, tos obore toretok ra?
Atawasaidia.
Matoretok.
Nimesema mvua sikutaki. Usikize vizuri. Kale ropta iwe korong atar moistoige en yu. Sasa nasema hivi,
Ara amwoe nguni kuni.
wakati huo huo anayeongelesha hawa
En kasaratan neng'ololchin choton
aliona hata Mungu alishindwa kudefend vitu yake vitakatifu.
ko kiker akot kole kisindan koter Jehova tugukyik chetililen.
Akashindwa, akasema atawatetea leo.
Kole tos tetenwok raini?
Kataa kuinama ndio utajua.
Kole amache sikeker.
Vijana akasema, ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme,
Kole bwana choton kowol Shadrach, Meshach ak Abednego komwoi laitoriat kolenji
Nebukadreza, hatuna haja kukujibu juu ya mambo haya.
makitinye haja kewolun en ng'alechu.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa
Ngot kou noton Jehova nekisoe kosorwech
na ile tanuru iwakayo moto.
ak kot mayaton lole,
Lakini kama hatatuokoa,
lakini kondamasarwech
hatutaabudu sanamu uliyosimamisha.
komakiote kanamunik choton, makiote kanamwet neketonosi.
Yaani hawa vijana walikuwa wameonja utamu wa Mungu,
Yani kwanechoton kikakochamcham anyindab Jehova komwa kole
wakasema, unadhani alikuwa ameshindwa kutuokoa huko?
tos ibore ikasindane kosorwech en yun?
Hey, Nebukadneza, sikia na usikie vizuri, hatutaabudu,
Acha Nebukadnezar, kas ak ikas komie, makiote kanamwet sarwech.
atatuokoa. Hata akiamua anyamaze asituokoe,
Akot ndamuani kosis kot kosarwech, makiote kanamwet.
hatutakuabudu, kwa sababu tunajua anajua mazuri anatupangia.
Angamun kingen chemiachen cheponganwech Jehova.
Ngetichu vijana, shika, tupa ndani,
Kole inam owirchi maat orit, owirchin, kewirchi maat orit.
rusha ndani. Wakarushwa ndani. Mstari wa 23, Nebukadreza akasongea, hatukuwatupa watu watatu,
Nebo 23 konamchi Nebukadnezar kinge kimakiwirchi biik somok
imekuwaje ni wanne?
tokundano mi ang'wan orit ako nimbo ang'wan
Na wanne anafanana kama mwana wa miungu.
kergei ak Jesu Kristo.
Onjeni msikie ya kwamba Mungu ni mwema.
Ochamcham sioker akonai kole mie Jehova.
Yaani Mungu anapotoa watu wake
Yani yon imong'u Jehova biikyik
hajasema usiingie kwa moto.
komale matichut ma,
Anasema unapoingia kwa moto, niko pale ninakungojea.
kole yon ichute maat ami yuno akonyi en ma.
Walimuonja Yesu na wakaambia Nebukadreza, utaona.
Kichamcham Jeiso kolenji Nebukadnezar iker, meten kechamcham siker.
Wacha tuonje uone. Thubutu kurushe.
Wir Jeiso iker.
Hebu turushe.
Wir Jeiso iker.
Waliokuwa wakirusha, wale wenye kurushana ndio wanakufa na moto.
Kingewirchi icheket chekawirchi ma ko choton chekinam maat akobel.
Shadrach, Meshach na Abednego
Shadrach, Meshach ak Abednego
wanasema ni aje moto?
kole iyole ano ma?
Uko poa?
Imi komie?
Jesus kumbe ni wewe.
Aba kinye Jeiso nemi man achek.
Chukua uzito, chukua uzito.
Chukua uzito.
Gota Yesu. Mambo Yesu.
Ole
Habari ya Mungu.
amune Jehova en barak.
Bado natuombea.
So
Unakumbuka utarudi utuchukue?
ibwoti ile iweksei nyoisobe kole angen.
Yesu anasema ninajua. Wacha tumalizane na hii kijana.
Name ni mi yuto korok.
Hii mjinga anaitwa Nebukadneza.
Ni balbal nebore Nebukadnezar boyondoni.
Hajui niko na utamu.
Mongen kole mi anyinyindo yu.
Mnasikiaje utamu wa Yesu?
Kole kastoi ano anyinyindab Jeiso.
Yesu ni hapa.
Yesu ni mambo yote.
Wanatembea.
Kobendote ma.
Nebukadneza akasema hiyo story lazima ikuje iseme hapa nje.
Kolechi Nebukadnezar lazima nyamwa.
Shadrach, Meshach na Abednego.
Shadrach, Meshach ak Abednego omong'u obwan.
Tokeni, kujeni. Wanapotoka nje ya pale, Yesu akarudi nyumbani.
Komong'u sang yoton kowek Jeiso.
Onjeni msikie ya kwamba Mungu ni mwema.
Ochamcham sioker. Sonai ole mie Jehova.
Wakamtukuza Mungu.
Kolos Jehova.
Mwanamke Msamaria, kwenda Samaria, alikuwa ni kahaba.
Mwanamke Msamaria, kondab Samaria. Kole ko chepkuwonion.
Mpaka wakati wa Kristo anakusanyika,
Akot kingoumegei Kristianik
anaogopa kwenda karibu.
koiywei korikyi.
Kwa nini?
Amune?
Watasema
Kole kanyokoyoe nee cheptengekyo.
akasema nitakaa mbali.
Kole aburen ole loo.
Hata wakati watu wanaenda kuhubiri, mimi wacha nikachote maji.
Akot yebokwomdo biik. Kaikai baram beek.
Si ni divine hour?
Kore kasartab saet.
Si ni wakati wa mahubiri?
Kore kasartab amdaet.
Si ni saa 6?
Kore sait 6.
Si OSD wanahubiri?
Kore amdo biikab SDA.
Mimi nimeenda kuchota maji.
Kabaram beek en oinet.
Akaenda kuchota maji, Yesu akaenda.
Kingobokorome beek kobei kwo Jeiso yundon.
Yesu akamwambia, ukinionja tu kidogo,
Kolenji Jeiso yechamchaman kityo kiten kokabek ng'alekuk.
mambo yako imeisha. Mwanamke Msamaria alipomuonja Yesu, asante, mimi sihitaji mwavuli.
Chepyoset nebo Samaria kingocham
Patia mtumishi, mimi sihitaji mwavuli. Mwanamke Msamaria alipomuonja Yesu,
mwanamke Msamaria kingoonjan Jeiso,
mstari ya Yohana 4 mstari wa 28 na 29,
Yohana 4 28 26, mwoe kitabutab Jehova kole
Biblia inasema akauacha mtungi wake
kometo ndoinyin nebo beek kolabat
akapiga mbio hadi mjini, akawaambia watu, njooni mumwone mtu aliyeniambia mambo yangu yote.
akoi town. Komwoe biik, obwan oker chi nekakomwowon ng'alekyuk tugul.
Yamkini huyu ndiye nabii ajaye.
Lakini niton ko nenyendet nenyone.
Biblia inaniambia mama ambaye alikuwa anaepa mahubiri siku hiyo,
Komwoe kitabutab Jehova kole inendet nekimwen amdaet betunoton.
na kwa sababu alikuwa anaepa mahubiri, wakakutana na Yesu akamuonja.
Amun ine ko kikose amdaet kotuiyo ak Jeiso.
Na Yesu alipomuonja akasema, maji potelea mbali, maji potelea mbali.
Na kingochamcham Jeiso komwa kole ngopetyo bechu korome, ngopetyo bechu korome.
Kaa chamcham kini mwamine gerge.
Kachamcham ine nemami kiy nekerkei.
Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu. Nimeonja kitu kinachoshinda maji.
Kachamcham kiy nesire beek.
Hata ile lunch nilikuwa naenda kupika imeweza kaa.
Akot lunch nekabochobe kaketoyok no.
Hata kile kitu nilikuwa naenda kufanya, naenda kuoga pamoja na ile mwanaume nimemwacha kwa nyumba, hata hiyo jamaa akae.
Akot kit nekaboyoe nekabamwetekei ak weri kamete en kot akot weron kotebi.
Ile pesa alikuwa anipatie ikae.
Rabinichu kanyolu kokonon ngotebi.
Yesu ni mtamu.
Anyiny Jeiso.
Yesu ni mtamu.
Anyiny Jeiso.
Akasema hata siambii Yesu ningoje.
Komwa kuni, moleni akot Jeiso kanyan ndaka ane
Ingekuwa ni mimi ningemuuliza, mama unakimbia wapi?
kotoleni chepyosani ilabati ano?
Lakini yeye alikimbia mbio,
Lakini ko kilabat en ng'wek chemi barak kakotoyok mtungit beek.
mtungi imeanguka. Naona Yesu anainua mtungi anaekelea vizuri.
Mtungit nikan konde taban yon.
Anangojea mama ameenda wapi?
Konye chepyosanikan kakolabat.
Msamaria alionja akapata kutambua maisha ndani ya Yesu. Alionja maisha matamu.
Kichamcham Sobet ne anyiny en sekundit agenge kolabat.
Kwa dakika moja akakimbia. Unapomwonja leo Yesu huyo, hautabadilika tena.
Yon ichamchami Jeiso noton ra komewalaksei.
Yesu huyu ni mzuri, Bwana ni mwema.
Mie Jeiso ni, mie Jehova.
Huenda ni wewe ulikuwa hujamuona.
Much ko inye netomo ichamcham.
Mungu yuko pale pale.
Miten Jehova yoton.
Unaweza niuliza, wakati siku ile nilikuwa mgonjwa, mbona sikupona siku hiyo?
Imuchi itebena. Kinamnyoni kele asimasop en betunoto.
Hukuwa umejua utamu wa Yesu,
Kitom inai anyinyindab Jeiso.
ulikuwa unajua daktari.
Kiingen daktari.
Ulikuwa hujaimarika kwa fees,
Kitomo inyoru fees.
kwa sababu ulikuwa unajuana na MCA.
Angamun kiingen MCA nebo CDF, kitomo inai anyinyindab Jeiso.
Haukuwa umejua utamu wa Yesu. Onjeni muone.
Chamcham siker.
Leo hii nina habari njema kwa watu wa Sorghum.
En betutab ra. Atinye ng'olyot nemie akobo biikab Sorghum.
Yesu huyu
Jeiso noton
ana uzuri wa ajabu.
kotinye mieindo nemami kiy nekerkei.
Jambo la kwanza, alibadilisha chakula
Netai, kiwal amitwogik chapati 5 ak samakinik 2
chapo 5 na samaki 2, ikalisha watu zaidi ya huyu umati.
ako bai biik 5,000.
Kumaanisha habari njema ni kwamba
Komwa kole logoiwek chemiach ko chu.
ukimwonja leo hii Yesu,
Yeichamcham raini Jeiso Kristo komami betut nerue rubet.
hakuna siku utalala njaa nyumbani. Watu waliokuwa wagonjwa, vipofu, viwete, walipoenda kwa Yesu
Icheket chekimiondos, chekikoyotin, chekisolomonik, yekingoker kobechi Jeiso Kristo cho.
walipona. Haina haja ukuje na ugonjwa leo hii,
Mami maana inyon ak miondo ra.
na ugonjwa mkutano huu umuonje Yesu na urudi na homa yako nyumbani.
Ak inyon tuyoni ak miondo. Ichamcham Jeiso ak iwektegei kora ak mionoto.
Hakuna.
Mami maana.
Letea Yesu leo hii.
Ipchi Jeiso ra.
Jambo la mwisho akasema,
Nebo mwisho. Komwa kole
naenda kuandalia makao.
kabochobwo korik.
Anaandalia nani?
Chopchi ng'o?
Waliomwamini.
Icheket cheiyoni inendet.
Kwa hivyo kitu cha kwanza umwamini Yesu,
Au noto anyun kit netai iyan Jeiso Kristo noton.
alafu sasa ujitayarishe, anaporudi umlaki angani.
Akong'et anyun yoton ichoboke yeweksei itorokte inendet en bolik.
Kitabu cha Zekaria 3.
Kitabutab Zakaria 3
Napenda kumalizia hili.
kitore ngunoton.
Kitabu cha Zekaria 1:3
Zakaria 1:3 komwoe kouni kole,
inasema, basi
namwowo kuni,
uwaambie injili che.
bas imwochin
Yaani Mungu amenituma mimi na mtumishi
kakoyokton Jehova kiboitiondenyin amwoun kouni.
nikuambie hili. Anasema basi uwaambie.
Kale bas imwochin
Uwaambie nini watu wa Sodom?
ne biikab Sorghum?
Mungu amesema onjeni msikie kwamba Mungu ni mwema, heri wanaomtumaini.
Mwoe Jehova kouni, ochamcham sioker kole mie Jehova. Kaikai icheket cheimong'unen Jehova.
Sasa nikuambie nini?
Ara mwaun
Amesema enda basi
kale wimwochin.
uwaambie hivi, Bwana wa majeshi asema hivi,
Mwoin kouni. Mwoe Jehova nebo laitorinik kouni kole, owekyongei okwek, owekyongei.
nirudieni mimi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi,
Mwoe Jehova nebo laitorinik, ak awekyongei akane.
asema Bwana wa majeshi.
Mwoe Jehova nebo laitorinik.
Bwana wa majeshi asema, nirudieni mimi, nami nitawarudia.
Mwoe Jehova nebo laitorinik kouni, owekyongei asawekyogei akane.
Umetaabika sana na kuna ugonjwa umekusumbua, na Yesu anasema ukimwonja leo hii kwa kumrudia atakurudia.
Kiriam tabu chechang, mi miondo nekikoimin. Ako mwoe Jeiso kouni, akot ichamchaman ra iwekyongei kowekyingei ak
Naomba mmoja anayesema
asome kole komi agenge en achek nelene kikoima miondo, kitomo anai achamcham Jeiso.
mimi nimesumbuliwa na ugonjwa, sikuwa nimejua kuonja Yesu, nataka nimuonje Yesu leo hii nikapone, nisirudi na ugonjwa wangu nyumbani.
Amache achamcham Jeiso ra asosop, mamache awek ak mionoto ra.
Simama hapa nyuma yangu.
Itonon en yu.
Singoji tuimbe tufanye nini.
Mamoche ketien akele chito neyoni
Ninataka mtu mmoja anayesema ugonjwa umenitaabisha na nimetaabika, na ninataka Yesu hii nimuonje nisirudi na ugonjwa wangu.
kole kikoima miondo ak kiraimgei netya ak amache Jeiso ra achamcham matawek ak miondo.
Nataka nikuombee hapa mbele.
Nyon kesaa tugul en yu.
Simama. Sijamaliza mahubiri, nataka tu aliye mgonjwa anajihisi nataka ukombozi wa Bwana aje mbele hapa.
Nyon yu. Nyon yu. Nyon yu.
Je, kuna mwingine?
Tos mi chi age?
Je, kuna mtu anayejua kwamba Kuna mtu nimemwacha nyumbani aliye mgonjwa na nataka kumwonja Yesu, nikifika nyumbani nimpate amepona.
Ngot komi chi nekemete en gaa nemyoni ak ikose techamcham Jesu, amache yait gaa yait kokakosob.
Njoo mbele umkute Yesu.
Nyon ituiye ak Jesu.
Nataka tumuite Yesu.
Ama kimoche kekur ak Jesu, kimoche kechamcham inendet.
Ulisema onjeni, hajasema kuleni, onjeni uone ya kwamba Mungu ni mwema.
Male am chamcham iker ile mie Jehova nokun tai yu.
Songa mbele. Nataka mimi kama ni mgonjwa wacha kuchuchumaa. Ungekuwa umefika mbele, maana hiyo nimefunga na nataka kuomba kwa ajili ya hawa. Mimi natoa wito tofauti, si kama watu wanavyofikiria. Ter chechu ngotibwote ile okurse ak ketieni ko kamakosikune bichochu koba miondo amakisikyin isob. Kama wewe unajihisi mgonjwa, uko pale dukani, unapita barabarani na unataka leo Mungu huyu ambaye amesema onjeni muonje, ya kwamba muone ya kwamba Mungu ni mwema.
Na unataka uponyaji.
Njoo hapa. Sitaki ukaa hapo dukani, nitakungojea hapa. Na sitafanya lolote, nitakungojea. Kama uko nyumbani na huwezi fika kwa dakika moja, nitaomba uache kila kitu unachofanya uweze kuomba pamoja nasi. Ngot koimi gaa yon ako memuche itu koloit ak ikose tugoni ako mi koimutiet neitinye, kamwa Kiptayat kole ochamcham, amo ichamcham en gaa yon akorutechin Kiptayat akonyain.
Amen.
Naomba msonge hapa. Hiyo ni special prayer. Hiyo haichanganywi na nyingine. Hiyo mtumishi tutaomba. Hii haina tafsiri. Tutaomba na mtumishi na huyu Mungu. Ikiwa sasa hivi ikifika saa 7, ninaomba Mungu saa 7 isifike mkiwa na ugonjwa wenu.
Amen.
Mtumishi omba. Bado naendelea na mahubiri, usiende popote. Sijaita wito wenu.
Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele mwako masaa kama haya. Tazama hawa wana wako ambao wamesimama mbeleni mwako Baba, wamejitoa kwa sababu ya magonjwa tofauti tofauti. Unajua ndani ya nyoyo zao, unajua mienendo zao, unajua mahitaji yao. Waangalie Baba mahali ambapo wanaumwa. Wengine wamesimama kwa niaba ya wengine na wengine wamesimama kwa niaba yao wenyewe. Uliponya wengi waliokuwa na magonjwa hata yasiyokuwa na tiba, waliokuwa na ukoma, ugonjwa ulioogopwa sana. Vipofu uliwaguza na wakapata kuona kitu ambacho mwanadamu angeweza kuitenda. Hata wakati mwingine ukaita Lazarus ambaye tayari alikuwa ashakufa hadi kunuka, lakini Baba kwa kumuita alipata akawa kiumbe hai. Basi we Mungu mwenye uwezo, tunakuita sasa hivi ili upate kushukisha uponyaji kati ya wana wako, ili Baba upate kujidhihirisha na tupate kuona mkono wako na sifa na shukrani ni kwako. Kwa kuwa ile ombi letu kupitia mwana Yesu Kristo mwana kuamini.
Amen.
Amen.
Baba yetu aliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu na tumekuonja tayari tukihubiri. Shetani alipokuja akajaribu kuleta mkutano huu mvua wa kuvuruga, tulisema hatutatoroka mvua, maana tulitaka itunyeshe tukuonje ili wewe ulete jua hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Na kushukuru Baba, maana umedhihirisha kwamba hata tunapoomba hivi umeshajibu.
Amen.
Hata hawa watu ifikapo saa 7 mchana wa leo, kwa dakika 5 zijazo, wawe wamepona wote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Walioacha nyumbani wakiwa wamegonjeka ama wako mahospitalini, Baba, wapokee uponyaji huo huo wako Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Asante kwa uaminifu wako. Naomba Baba sasa kila mmoja akapokea uponyaji huo wanapoenda kuketi, jina lako litukuzwe, tushuke sisi unapohimidiwa katika maeneo ya Sorghum. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Naweza kurudi kukaa. Swali la pili, Baba amesema nataka nirudieni niwarudie.
Kamwa kwana kuni kole owekyongei sawekyogei.
Kuna mtu anajihisi amerudi nyuma
Mi chi nekase kole kikowek let
na anataka kutengeneza uhusiano wake na Mungu.
akomache kotil kit nekararan ak Jehova.
Nafasi yako leo ndio hii,
Kasartang'ung ra ko ni.
urudie Mungu, maana ametutuma tukuambie umrudie,
Iwekyigei Jehova angamun kayokwech kemwoun kole kale iwekyigei asikobit ichamcham inendet ikas anyinyindo nemi en Jesu Kristo.
na ili umuonje usikie raha iliyo ndani ya Yesu. Kuna mtu ambaye hujabatizwa, umekaa tu kanisani.
Mi chi netomo kibatisan, Kimi kityo kanisa kasarta tugul.
Ubatizo zimepita, wewe umekaa na unahitaji kubatizwa.
Kikibatisan biik kikomanda inye imi kityo. Ak imoche kibatisan.
Kanyaga hatua mbele.
Kei tai yu.
Nataka kuomba na wewe.
Kimoche kesaa Iwekyigei Jehova sikowekyigei Jehova.
Umrudie Mungu, Mungu akurudie.
Tos
Je, kuna mtu aina hiyo anataka kubatizwa?
mi chi neu noton nemoche kibatisan?
Je, kuna mtu anataka kumrudia nyuma, anahisi alikuwa amerudi nyuma, anataka kumrudia Mungu?
Tos mi chi nekose kole nyolu kowekyigei Jehova?
Nakupa nafasi ya mbele.
Akonin kasarta sikobit inyon tai.
Nikianza kwa wazee wa kanisa, njooni mnipokelea watu wanaorudi.
Nekinome boisiekab kanisa kobwa tai sikotoret ketach bichoton.
Wa makanisa yote na sabaskuli zote, wacheneni na miavuli, njooni mpokee watu wa Mungu. Njoo mpokee watu wa Mungu. Kama unajihisi umerudi nyuma, na wewe ambaye umejihisi unataka kubatizwa, umefika umri wa miaka 12 na kuendelea,
Obwan otach biikab Jehova. Ak inye nekose kibatisanin. Ikose ile kirisir ako nyolu kibatisan itinye kenyisiek 12.
umefika miaka 12 na kuendelea na hujabatizwa, songa mbele.
Itinye kenyisiek 12 ak kirisir yoton ako tom kibatisanin.
Ni ombi la pekee.
Mie inyon kesaa.
Huenda usipate nafasi nyingine kama hii.
Imuch komenyoru kasarta age neu niton.
Hii ndio siku Bwana ameifanya.
Imuch ko inegen betut netindoi en Jehova.
Hii ndio siku Bwana ameifanya.
Imuch ko betut nekayai Jehova sikobit iwekyigei inendet.
Wazee, pokeeni watu wanaoingia mbele, hata kama ni mmoja ama ni wawili, wapokelewe.
Kotach icheket Jehova. Akot nda aenge anan ko aeng koboiboitu Jehova akobo noton.
Nani mwingine anajihisi anataka kujiunga na kundi la Bwana?
Ng'o nekose kole tanyo tai?
Huenda labda hauko katika kanisa hili na umesikia ujumbe kwa juma hili, na leo umesikia Mungu anataka umrudie.
Imuch komemi ot. Ako kaikas sautit en wikini. Ako kaikas ile kale Jehova iwekyigei rai.
Njoo, Mungu anataka kukukalika.
Nyon tokyin Mungu.
Nirudieni mimi nami nitawarudia, asema Bwana.
Kole wekyongei sawekyokei. Mwoe Jehova.
Hakuna rafiki kama Yesu.
Mami chorwet neu Jesu Kristo.
Hakuna rafiki kama Yesu.
Mami chorwet neu Jesu Kristo.
Anasema onjeni muone.
Kole ochamcham sionai.
Hakuna aliye mwema kama Yesu.
Mami nemie kosir Jesu Kristo.
Je, ni nani huyo mwingine?
Ng'o age?
Naona wawili bado hawajakuja.
Mi akere biik.
Kuna wawili hapa hamjakuja.
Mi biik chetom kong'et.
Njooni mbele, Mungu anawahitaji.
Bwan mochok Jehova.
Yesu amekupa nafasi, songa mbele.
Kakonok Jesu kasarta nogun inyon.
Huenda ukaja kukalia ukasema I wish ningeenda siku ile niliitwa.
Matoit kasarta nelenen aiye kitang'ete betut nikinye.
Kuna mtu mmoja bado anasema
Mi chi nelenen kora
wiki ijayo ikiitwa
wiki nonyone kouyu among'u.
mimi nitatokea. Hauwezi kujua wiki ijayo.
Mengen akobo wikit nenyone.
Hauwezi kujua itafanyika nini between leo.
Mengen ile yaakse nee ra akoi wikinoto betunoto.
Mimi Yesu hajanipigia simu.
Matomo abir simoit Jesu.
Ama pastor ulipigiwa simu?
Asikopokea.
Yesu hajatupigia simu na pasa kusema bado nitamaliza mwaka moja.
Tomo kopirwech. Kole totare kenyit agenge.
Unajuaje kama atakuja jioni ya leo?
Inae ne kot konyone ra koskoleng'utab kasarta ko niton.
Nafasi ni yako. Mrudie Bwana naye atakurudia.
Wekyingei Jehova sikowekyingei ake.
Huyo shetani anayekuambia ngoja kidogo,
Oindo nolenjin kany kiten.
gonga yeye na mwambie niache kwa jina la Yesu.
Ityar ak ile bakaktan en kainetab Jesu nyon tai yu.
Amka, njoo mbele. Ni wewe na ngoja ili tuweze kuomba.
Inye nekekonye sikobit kesaa.
Na kungoja wewe ili anze tuweze kuomba.
Inye nekekonye sikobit kesaa.
Tafadhali amka.
Kaikai ng'et.
Kataa huyo shetani, mwambie mimi naenda mbele.
Esien nomoche konomchi ng'weny yon.
Bado Roho ananiambia nisiombe, bado
Makolenjin tomo koit kasarta.
kuna mtu mmoja, njoo mbele, Yesu anakuhitaji.
Mi chi. Nyon kesaa.
Tafadhali kama ni wewe nyanyuka.
Matakerten saan inye.
Nyanyuka uje mbele.
Nyon kesaa.
Mungu anakuhitaji.
Kerin Jehova.
Na kwa kuja huyo mtu wa mwisho, kama uko bado bado pale, naomba wazee muwageukie watu hawa.
Yes.
Njoo tu pale mbele, wazee njooni mbele. Muwawekee tu mikono juu, hamwezi kushika kila mmoja. Wekea, kama mwekee mikono, wekea mikono, waguze, wawekee mikono, wawekee mikono, waguze juu yao. Wawekee mikono. Sisi tunaomba na mchungaji, nyinyi mnawakilisha kwa wawekea mikono. Wamerudi nyumbani. Sasa nitaomba kisha wewe utamaliza.
Kowek gaa. Amina.
Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, tazama watoto wako wamerudi nyumbani. Watumishi wako uliowapaka mafuta wameweka mikono juu yao, kwamba wamewakaribisha katika ufalme wako.
Amina.
Na tazama katika roho kuna sherehe mbinguni, kuna shangiliwa kwa ajili ya hao waliorudi kwako.
Amen.
Baba, uwabariki, uwatakase, uwape afya, uwape riziki, uwape elimu na uwape kile wanachohitaji Baba, kwa sababu wamekuonja na wanataka waone utamu wako wiki hii nzima.
Amen.
Utukuzwe kwa sababu umetenda. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Pamoja na hayo Baba, pea mkononi mwako, unawajua na unawaelewa. Na hapa Baba, ili upate kuwamwagia Roho wako Mtakatifu. Asante kwa kuwa umeguza nyoyo zao Na utazidi kuwatendea mema. Wape mwanga, wape hekima, wape maarifa, ili kila uchao wanapotembea katika safari hii watembee wakikutegemea katika maisha yao. Wape yote ambao wanahitaji Baba, zaidi ya yote wakutambue siku zote za maisha yao, kwa kuwa ile ombi letu kupitia Bwana Yesu Kristo Bwana kuamini.
Amen.
Amina.
Kwa wengine wote tutasimama kwa ajili ya kumaliza kwa ombi la mwisho. Hawa wakiwa tu hapo hapo, tutasimama kwa ombi la mwisho. Tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, asanti maana leo tumekuonja. Asanti kwa sababu imedhibitika waliokuwa wagonjwa wamepona sasa. Kuna baadhi wanaofungua simu watakaofungua baada ya ombi hili watapokea ujumbe ya kwamba wenzao waliokuwa wagonjwa wako hospitalini Nairobi, Narok, Bomet na kwingineko, wanapokea ujumbe kwamba wamepona. Kuna wale ambao sasa hivi walikuwa wanajihisi vibaya, lakini mwisho wa ombi hili wanaposema amina, Baba tunakusukuza kwa sababu wameshapona. Asante kwa neno lako limepata nafasi ndani ya mioyo yetu. Tupe kukuamini siku zote na kukungoja urudipo mara ya pili tukulaki mawinguni. Asante kwa watu wa Sorghum waliotupokea, uwabariki, uwaneemeshe kwa juma hili lilifuatalo, waweze kulipokea pia neno na kuungana nasi Sabato ijayo. Jina lako litukuzwe Baba, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.